Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mogore. Zaidi ya wanafunzi 3,000 wa kidato cha kwanza kutoka eneo bunge la Webuye Mashariki waliojiunga na shule za upili za eneo hilo waliweza tu kupokea ufadhili wa karo ya mhula wa kwanza kutoka hazina ya NGCDF eneo bunge hilo, wakitarajiwa kupata ufadhili huo kila mwaka. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Akiongea katika mkutano uliowaleta pamoja walimu, wazazi na wanafunzi katika shule ya upili ya Lutacho wadi ya Ndivisi, mbunge wa eneo hilo Martin Wanyonyi alisema hatua hii itasaidia kuinua idadi ya wanafunzi wasiokuwa na karo, huku akitaka ushirikiano ili wanafunzi wengi wafaidike kutokana na mpango huo.
Leo tumekuja hapa in partnership, in cooperation na our principals wetu na administration kufulfill hiyo particular promise ambayo tulimake kwa nyinyi wazazi. Leo tumekuja hapa kupatia wanafunzi 3,000 ambao wako form 1 katika mashule zetu hapa.
Aliongeza kuwa idara ya usalama inastahili kushirikiana na afisi yake ili kuhakikisha wanafunzi wote wanajiunga na shule za upili.
Na mimi nataka tukuomba DCC hii 20% ambayo haionekani, ambayo imepotea, we must put every effort and strategy kuona ya kwamba hawa watoto tunawapata na tunaweka shule.
Waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Bungoma Daktari David Omamili alisema serikali ya kaunti ya Bungoma itahakikisha waliosalia wanafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Bungoma, huku mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu eneo hilo kupitia mwenyekiti wao Agrili Game akisifia hatua hiyo.
We have been working with the scholarships and I appreciate our people forever and appreciate these principals. We had some challenges last year. Even as we sit here, we know that we are supposed to pay. Arrangements are on the way. We are working towards that. Continue keeping our students. We'll manage.
All our schools in the sub-county have witnessed sharp increase in enrollment.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa Webuye Mashariki ameahidi kuwa watafanya wezalo kuona kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili na kutaka wazazi kuwajibika. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.